Katika vijana machachari, ukizungumzia soka la Tanzania, hutaacha kulitaja jina la mshambuliaji mashuhuri, si mwingine ni John Raphael Bocco,
Ameiweka ilipofika Shomari Kapombe, Chama kwa Bocco.
ambaye amezaliwa mwaka 1989 ikiwa ni tarehe 5 ya mwezi wa 8, na nyota yake ilianza kung'ara zaidi pale alipojiunga na timu ya Azam FC mwaka 2007, wakati huo akitokea Cosmo, timu hiyo iliyoshiriki ligi daraja la kwanza. Kujiunga kwake Azam FC kulizaa matunda, kwani msimu wa 2007 2008 Azam ilipanda daraja na kujiunga na ligi kuu Tanzania bara. Bao lake la kwanza katika ligi kuu alifunga dhidi ya Toto Africans ya Mwanza, ambayo ilikuwa ni Septemba 24 ya mwaka 2008 jijini Dar es Salaam. Msimu wa 2017 2018 dodo lilimwangukia John Bocco na kupata bahati ya kusajiliwa na wanamsimbazi Simba Sports Club, timu ambayo ameitumikia mpaka sasa alipoona jua limezama kwa upande wake wa kuendelea kuzichakaza nyasi uwanjani. John Bocco nidhamu yake anapokuwa uwanjani na mazoezini imemfanya kutumikia nafasi ya unahodha tangu alipokuwa Azam FC mpaka alipojiunga na timu ya Simba Sports Club. Na mgongo wake ulirembwa na jezi nambari 19 pale alipokuwa Azam, na alipoingia Simba alivalia jezi nambari 22 huku akikosa kuitumia namba 19 kutokana na namba hiyo kuvaliwa na Mzamiru Yassin. John Bocco ni miongoni mwa wachezaji waliosambaza vilio kwa timu kongwe hapa nchini Tanzania. Hapo nazungumzia wana Jangwani Young Africans na wana Msimbazi Simba Sports Club, ikiwa ni mara 30. Simba akionea zaidi kwa kufunga mara 18 huku Yanga akifunga kwa mara 12 tu. Bocco amepata nafasi ya kuichezea timu ya taifa mechi zaidi ya 50 na kufunga mabao 14. Ametoa ubingwa wa Challenge akiwa na Taifa Stars mwaka 2010. Kwa jumla, John Bocco ametikisa nyavu zaidi ya mabao 100 yakihusisha ligi kuu, ngao ya jamii, kombe la Kagame, Mapinduzi, kombe la FA na michuano ya kimataifa. Amewahi kuwa mfungaji bora wa msimu mwaka 2011 2012 kwa kufunga mabao 19. Pia ndiye mfungaji bora wa muda wote wa Azam FC. Ametoa makombe zaidi ya matano yakiwemo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwemo ya msimu wa 2013 2014 ambayo Azam FC iliweza kutoa ubingwa kwa msimu huo, Ngao ya Jamii ya mwaka 2015 2016, Kombe la Kagame 2015 na Kombe la Mapinduzi 2016 2017. Kwa sasa John Bocco ni kocha wa timu ya vijana Simba na ameahidiwa na timu hiyo kusomeshwa ukocha kadri atakavyohitaji. Hakika John Bocco ameiandika historia katika soka la Tanzania.